Karibu Beda Msimbe Television. Karibu katika kipindi cha Kahawa na Beda Msimbe. Leo tumekuja kumtembelea Dr. Titus Benedict Kullaya akiwa hapa MDM. Na lengo letu kubwa ni kuangalia ni namna gani kuna shida kubwa ya uzazi. Hebu fikiria kama katika hospitali moja watu 700 wanafika kwa mwaka kujaribu kuona wanasaidiwaje kwenye mambo ya uzazi. Hebu fikiria hilo, lakini wakati ukifikiria hivyo, kumbuka kuna majibu na maelekezo ya nini cha kufanya ili ufanikiwe. Karibu Dr. Titus. Sasa kwa kuwa ni kuelimisha umma, naomba tuanze kwanza, kwa nini tatizo la uzazi kwa wanawake?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwenye swala la uzazi tunaangalia uzazi kwa pande zote mbili, baba na mama. Lakini mara nyingi sisi madaktari wa kina mama tunafanya kliniki kwa ajili ya kuchunguza visababishi vinavyosababisha uzazi usiwepo. Lakini tuje kwanza swala la uzazi, tuongelee kwenye swala la ugumba. Ugumba ni nini? Mpaka tuseme huyu mtu ameshindwa kupata ujauzito, huyu baba ameshindwa, huyu mama ameshindwa kupata ujauzito, ni kisababishi gani? Ni kitu gani kwanza? Kwanza ukute huyu mama ana mzunguko ambao ulioko sawa, mzunguko wake wa hedhi uko sawa, kwamba kwa kipindi cha mwaka mzima anaona siku zake katika interval ya zaidi ya siku 21 na chini ya siku 35. Mzunguko wake unakuwa katika eneo hilo. Lakini mama huyu kwa kipindi cha mwaka mzima anakutana na mwenzake bila kutumia kinga yoyote. Kwa hiyo hii tunaweza kusema sasa huyu mama ameshindwa kupata ujauzito. Kama kipindi mzunguko uko vizuri na haustaki kwa namna yote, lakini pili, wanakutana bila kizuizi chochote, na katika kukutana huko kufanya tendo la ndoa linafanyika siku kwa wiki moja ndani kwa wiki moja mara tatu au zaidi. Asante. Huo ndo tunazosema sasa huyu ameshindwa kupata ugumba, ameshindwa kupata ujauzito huyu mama. Sasa tukiangalia prevalence, labda kiwango cha ugumba unaenda kuanzia 10% mpaka 15%. Hizo asilimia, hizo ni asilimia ambazo tumeziweka roughly, inaweza zikawa hawa watu hawa wanawezekana wakawa hawapati ujauzito. Lakini visababishi ni nini? Visababishi ni nini? Visababishi kwanza tunaangalia huyu mama katika mzunguko huu mzuri ambao tumeuona anaupata wa siku 28. Je, yai linatoka? Lazima utajiuliza hapo kwa upande wa mama, yai linatoka? Lakini cha pili tunachokiangalia, tunaangalia je, kama yai linatoka, je, yai linatoka lazima litembee kwenye mrija. Je, hii mirija iko sawa? Cha tatu tunaangalia kwenye nyumba ya uzazi, kwa Kiingereza tunaita ni endometrium. Je, hii nyumba ya uzazi ina uwezo wa kuhimili kubeba kiumbe miezi 9? Lakini pili, tunapokuja kwa upande wa mama huyo huyo, ana shingo ya uzazi ambayo hiyo shingo, je, ina shida yoyote ya kupitisha mbegu za baba kwenda kukutana na yai alafu zije kukaa pale? Kwa hiyo tunaangalia yai kwa mama, tunaangalia mirija inafanyaje, mirija iko katika hali gani, lakini tunakuja kuangalia nyumba ya uzazi yenyewe, lakini pia na shingo ya uzazi ina shida yoyote, ambapo hivi nitakuja kubainisha matatizo yaliyoko kwenye mirija, matatizo yaliyoko kwenye mayai na matatizo yaliyoko kwenye nyumba pamoja na shida ambayo tunaweza tukaisema ipo kwenye shingo ya kizazi ya mama ambayo labda inashindwa kupitisha mbegu za baba. Asante.
Hii ni jinsi mwili ulivyotengenezwa, kwamba
Ndio.
kukiwa na kasoro katika moja hapo hiyo kunakuwa na shida.
Katika uzazi. Sasa mimi nikuulize swali kidogo hadi utufafanulie hayo. Hivi hakuna tatizo linalowasiliana na chakula ambalo linasababisha mtu asiwe na uwezo wa kuzaa?
Asante ndugu mtangazaji. Kwa upande wa afya ya mama kwa ujumla, unapomwandaa mama kushika ujauzito, lazima swala la lishe ulijumuishe ndani. Na lishe tunayoiangalia ni lishe iliyo bora. Lishe iliyo bora ni lishe ambayo imekamilika milo yake, kwamba ina kiwango cha protini, ina kiwango cha mafuta, ina kiwango cha fati, ina kiwango cha wanga. Sawa? Na huyu mama awe amepata milo mitatu ambayo imekamilika. Kwa upande wa visababishi, kwa asilimia hatuna kiwango kikubwa cha kusema kwamba lishe ni kisababishi kikubwa cha kutoshika ujauzito. Hapana. Bado tunaongelea yale maeneo ya kimaumbile zaidi, na ndio ambayo tunatakiwa tuyafanyie uchunguzi zaidi, alafu tuende kwenye tiba sahihi.
Okay. Sasa turudi tena pale pale iko kwenye hivyo visababishi.
Ndiyo.
Kama kila kitu kiko sawasawa mnakiona, nini kinasababisha mtu asipate ujauzito?
Asante. Kuna kisababishi cha tatu, cha nne, nimesema kama ni visababishi tunaweza tukasema je, huyu mama anatoa yai ambayo ni kama hatoi kabisa yai tunasema ni anovulation. Sawa? Anovulation mamake huyu mama hapevushi yai. Kisababishi cha pili tunaangalia tube factor, mirija. Je, hii mirija iko sawa? Sawa. Kisababishi cha tatu tumwache baba, twende kisababishi cha nne. Cha baba anaweza kaa kuna male factor hapa, tuiache. Twende kwenye kisababishi cha nne ambacho ni unexplained. Hivi vyote viwili, mama anatoa yai vizuri, mirija iko vizuri, nyumba ya uzazi na shingo ya kizazi iko vizuri, lakini hapa mama hapati ujauzito. Hiyo tunasema ni unexplained factor, ambayo na tiba yake ni tofauti sana na tiba nyingine. Asante. Yes.
Ni tofauti sana na tiba nyingine.
Ni na hizi tiba nyingine hizi. Yaani hizi nyingine unaweza ukatibu kwa dawa, unaweza kutibu kwa hii, lakini sasa unapokuja kwenye swala la factor ambayo vile vyote vitatu juu viko sawa, lakini hatuoni huyu mama kwa muda wa kipindi cha mwaka mzima, miezi 12 hajaweza kupata ujauzito.
Sio hili wanalosema Waswahili mtaani kwamba damu za watu hazipatani.
Asante sana. Kwenye swala la damu tuna haya magrupu makubwa ya damu, lakini ndani ya magrupu ya damu A, B, AB na O ambayo ni manne, kuna chanya na positive. Sawa. Ile chanya itakapokuwa kwa mama, ile negative ambayo ni hasi, ile hasi ikiwa kwa mama, mama akiwa na grupu hasi, kati ya magrupu yale yote akiwa na grupu hasi, haiwezi kusababisha kutoshika ujauzito. Huyu mama atapata ujauzito, lakini aina ya ujauzito wake unaweza ukaharibika, ujauzito wa kwanza, au akapata ujauzito wa pili ukaharibika pia. Kwa hiyo sababu ya kushika ujauzito haitasababishwa na hili grupu la damu. Sasa katika mazingira yetu ya kimtaani zaidi, watu wanasema damu haziendani, na hizo kesi tunazipokea sana kwenye hospitali zetu, lakini wakifika tutapima magrupu yao ya damu ambayo tunasema ni rhesus factor. Sasa rhesus factor ikiwa negative kwa mama, tuna utaratibu wake wa kuitibu. Tunaita ni rhesus incompatibility, lakini kuna utaratibu wake wa kutibu na kuna utaratibu wa kumsaidia huyu mama aweze kupata mtoto bila matatizo yoyote na mimba nyingine ziendelee bila shida yoyote. Na hii tunawagundua mapema sana. Ndio sababu mama anapopata ujauzito kwa mara ya kwanza akifika kliniki au akifika tu kliniki ana ujauzito, lazima tupime grupu lake la damu, tunamsaidia. Sasa kwa upande wa baba, baba akiwa na hili grupu negative halina shida kwa mama, halina shida kwa mama hata kidogo. Watu wawe wanaelewa kwa msingi huo.
Sasa kwa nini huko mtaani wameng'ang'ania watu wawili wanapokuwa muda mrefu hawana Hawana kizazi, wanasema hawa damu haipatani, lazima waende hospitalini wakapime damu. Ama wakati mwingine wanakwambia huyu ana mchango, sijui ufai.
Yes. Unajua bado tuna eneo kubwa sana la kutoa elimu, especially elimu ya uzazi kwa jamii zetu, ili wakisema ya kwamba kuna shida ya damu haziendani, lazima waje kwenye huduma zetu za afya na zinapatikana nchi nzima. Utakapofika utapimwa, tutakuandikia kipimo, utaenda kupima, na utakacho kupima ni zile rhesus factor, A negative au positive. Tukikuta kwa mama ni negative, huyu mama tutamshauri ashike ujauzito. Kama ni negative kwa mama, atashika ujauzito. Akishika ujauzito, atakapofika wiki ya 28, tutampa dawa ya kusaidia ile damu ya mtoto ambayo labda ni positive ya baba isicross ikaenda kwenye damu ya mama, ambayo itakuja kuleta madhara kwa mama baadaye. Na anayeanza kupata shida zaidi ni mama, sio mtoto. Anayeja kupata shida ni mama, kwa sababu ile damu ya mtoto, zile positive ambazo ni kwa upande wa baba, zinaweza zikatoka zikaenda ingia kwenye mzunguko wa damu ya mama, zikaenda kutengeneza kopi ambazo ni za positive wakati mama ni negative. Unaona? Sasa hiyo itakaa kwenye mwili silence bila shida yoyote. Mtoto anaweza kutoka. Inapokuja ujauzito mwingine, ndipo zile positive zinaamka kwa mama ambazo zilikuwa za nani, zinaweza zikamvamia mtoto, kwa sababu mtoto atakapoingia atakuwa na mzunguko wa kutoka damu ya mama kuja kwa mtoto. Inapoingia inakuta damu ya mama tayari kwa imeshatengeneza, sawa, antibody zenye positive ambazo zitaenda kufanya destruction kwenye mzunguko wa damu ya mtoto. Kwa hiyo anayeathirika zaidi hapa ni mama, lakini pia mtoto naye ana madhara yake kwa upande kama mama, lakini mimba atashika, mama atapata uzazi. Hizi damu kwa kweli mama atapata uzazi. Kwa ndugu mtangazaji, bado tuna nafasi kubwa sana ya kutoa elimu, na nikushukuru kwa kuleta hichi kipindi ili tuweze kutengeneza forum ya kuelimisha jamii zaidi ya kwamba jamani, kuna visababishi ambavyo vinatibika kabisa, vinatibika kabla hatujaenda kwenye teknolojia kubwa ambayo sasa hivi kweli tuko nchi yetu tumeshafikia kwenye teknolojia kubwa zaidi ya kutengeneza kuandaa uzazi, lakini bado hizi fakta za juu tunaweza tukazitibu na watu wakapata uzazi. Na bado kwenye kliniki zetu ni kwa sababu tu sisi watu wa afya hatuleti wamama kuambia hebu sema nimeshika ujauzito. Ukishashika tunafurahi, tunakuendelea na wewe kliniki, tunakuzalisha, unaenda na furaha zako kwenye familia yako.
Sasa ni turudi hapo hapo. Kuna wakati mwingine tunaambiwa kwamba mtu amejifunga, yaani hakuona siku zake na ana dalili zote za mimba, lakini baada ya kipindi kifupi, kabla hata mzunguko mwingine, kama angekuwa kwenye mzunguko wa kawaida, anajikuta kwamba anakuwa na excessive bleed, alafu anakuwa amemaliza shughuli zote pale. Hivi huyu alishika mimba kwa maneno mengine, ama hakushika mimba? Ama kama alishika mimba, ni nini kilisababisha ichomoke? Maana imechomoka hapo sasa.
Asante ndugu mtangazaji. Kwenye kuharibika ujauzito viko visababisho vingi, lakini swali lako la msingi ya kwamba mtu anaweza akawa ana dalili za ujauzito na siku zake hajakapitiliza, hapo hapo akaja akaona tena hedhi. Sawa? Yes. Kuna sababu zinaweza sio za kiujauzito, lakini ni sababu za vichocheo vya mwili wa mama akapitiliza. Ndio maana nimesema tunaposema huu ni mzunguko sahihi, ni mzunguko ambao uko kati ya siku 21 na siku 35. Hapo katikati hapo. Yule ambaye anaenda zaidi ya siku 35, maana yake huyu kashapitiliza, kashaenda kwenye mwezi unaofuata zaidi kwenye siku zake. Huyu anahitaji aje hospitalini tumfanyie uchunguzi wa viashiria vya mwili, vichocheo vya mwili wake, kwa nini kapitiliza, ili tuweze kumsaidia aweze kurudi kwenye ile hali yake ya kawaida. Sawa. Lakini pili, kwenye swala la kwa kuharibika mimba, visababishi vipo vingi na tumetenga katika makundi mawili. Kuna mimba zinazoharibika mapema chini ya miezi 3 ya ujauzito.
Sawa. Na kuna mimba ambazo zinaharibika baada ya miezi 3 ya mwanzo. Lakini tunaposema ni mimba kuharibika ni nini? Tuna demarcation. Mimba zote zilizotungwa zikaharibika chini ya wiki 28, hizo tunasema ni abortion. Na ule mtaani wanatumia lugha sana abortion, japo sio jina la Kiswahili. Abortion ama abortion, lakini ni mimba zilizoharibika chini ya wiki 28, zote sisi tunaziita ni mimba, ni uharibifu wa mimba. Sasa zile ambazo zinaharibika wiki 12 za mwanzo, zingi zinaweza zikawa kuna matatizo ya afya ya mama, lakini kuna matatizo ya kile kiumbe chenyewe, lakini pia tunaweza tukajiangalia kuna tatizo ambalo linatokana na kule kuumbika kwa yule mtoto mwenyewe. Sawa, mtoto kile kiumbe hajawa full formed. Sawa, tunasema ni chromosomal anomalies. Chromosomal anomalies ni vile vinasaba havikuwa sawa. Kwa hiyo implantation haikuweza ku take place na mwili wenyewe ukareject ukaitoa. Lakini atakuja, atabidi atafute huduma za afya popote nchini alipo ndani ya taifa letu. Sawa. Ndani ya Tanzania viko vituo vingi vya afya na sasa hivi vimeimarishwa sana kutoa huduma za afya ya msingi ya uzazi. Kwa hiyo atafika, atafanyiwa uchunguzi, atasafishwa, lakini pili atapewa utaratibu ili aweze kupata ujauzito mwingine na aweze kufika miezi 9.
Kwa maneno yako yote ulioniambia sasa hivi, ina maana kwamba ili shauri la kutokuwepo na la mtu kutokuwa na kizazi halipo kitaalamu.
Asante ndugu mtangazaji.
Manake nataka kusema hivi kwamba inawezekana mtu kupata mtoto wala asikae nyumbani.
Kwa kweli nashauri kwa katika kipindi hiki sasa hivi ndugu mtangazaji, uzazi upo. Ndio maana nimesema kwa teknolojia tulizofika sasa hivi na wataalamu ambao ni wazao wametengenezwa ndani ya nchi hii, wana uwezo mkubwa sana wa kusimamia afya ya uzazi na watu wakapata watoto. Tutakutibu, na pale tunapoona kabisa hakuna kisababishi tunachokiona, utaenda kwenye teknolojia, na teknolojia hiyo zipo ndani ya nchi yetu hapa hapa Tanzania, lakini pia hospitali yetu ya taifa imelaunch juzi tu teknolojia ya kutengeneza watoto na kuwarudisha kwenye nyumba ya uzazi na kukua miezi 9. Ndio maana nakwambia swala la uzazi bado tunawezekana tukalifanyia vizuri sana ndani ya nchi, na kila mtu ambaye anatamani kuwa na watoto akazaa, kama tutafanyia kazi hivi visababishi tunavyofanya kazi kwenye visababishi sisi wataalamu wa afya, especially afya ya mama na mtoto na magonjwa ya uzazi.
Sasa katika magonjwa ya uzazi haya, afya ya mama na mtoto, hivyo visababishi vinasababishwa na nini? Yaani matatizo kwenye mirija, matatizo kwenye yai, matatizo kwenye shingo, vinasababishwa na nini?
Asante sana ndugu mtangazaji. Nianze na upande wa nilisema, je, huyu mama anatoa yai? Sawa. Yes. Katika kupevusha yai ni process ambayo inasaidiwa na vichocheo vya mwili, na vichocheo hivi vinaanza kwenye ufahamu wa ubongo, unatoa taarifa ya kwamba sasa hivi ni kipindi cha kutengeneza mayai kwa huyu mama, inaanza kutoa follicle stimulating hormone. Kwa sasa tunasema ni hypothalamus axis. Kwa kutoka kule juu taarifa zitakuja kwenye mayai kwamba sasa unatakiwa utengeneze yai kuanzia siku ya kwanza. Tutakwanza siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne ni bleed. Yai inaendelea kutengenezeka, si kwamba bleed inatoka mayai yaende kule kiwanda kifanyi kazi, kinafanya kazi. Itafika mpaka siku ya 14 limekamilika, litapasuka. Likipasuka sasa lenyewe linatafuta nani wa kunibeba nitembee naye kuja kutengeneza uzazi. Kama halitapata mwenyewe, litafanya kitu kinaitwa ni autolysis, litakufa lenyewe, lakini lile kasha litabaki pale. Lile kasha linalobaki linasaidia kutengeneza nini? Kutengeneza ule mji wa uzazi kwa ajili ya Na litaenda mpaka siku ya 28 na lenyewe pia lita perish. Baada hapo mzunguko tena utaanza mwingine mpya. Sasa kama kuna shida kwenye eneo la ubongo ambalo tunaita ni anterior pituitary, ambayo inatakiwa itengeneze follicle stimulating hormone, maanake huyu mama atatengeneza mayai, sawa, au hatatengeneza yai kwa sababu follicle kule haitoi taarifa ya kutengeneza, sawa.
Hatatengeneza.
Lakini pia tunakuja hapo hapo kwenye ovary, unakuta ovary ile ile pale tunapoita ni ovary inaumwa, sawa, ina ugonjwa, sawa, yes, sawa. Magonjwa kama kansa ya ovary, sawa, na ziko katika makundi kama matatu na yenyewe pia makubwa. Je, haiwezi kujitengeneza. Sasa kama kuna shida kwenye ovary hapa, pituitary kule itakuwa inatoa follicle nyingi. Ukimpima mama unakuta follicle ni nyingi. Unasema kumbe hii inatengeneza, lakini feedback kule haiendi. Kwa unajua huyu mama hapa kuna shida, basi tutibu ili yai. Lakini Mungu ni mwema sana, ameweka mayai mawili huku na huku. Labda linaloumwa ni hili, sawa, hili huku liko zima, sawa, au yote mawili yanaumwa. Kwa hiyo magonjwa ambayo yanakutana na ovary yanaweza kusababisha mayai yasitoke, au kule kwenye mfumo kule juu kabisa ambayo ndio regulator anaye regulate, sawa. Je, wewe toa follicle mpaka siku ya 14, toa luteinizing hormone, yai litoke, haifanyi kazi. Sasa kama kuna matatizo, kuna uvimbe huko pale na ule unakandamiza ili azifanye, hiyo inaweza ikatokea. Ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili ni ule mrija. Mrija nadhani katika lugha ya mtaani watu wanasema PID, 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 PID. Sawa. PID ni infection ambayo inaanzia kwenye uke. Inaweza ikapita kwenye shingo, ikaingia kwenye nyumba ya uzazi, ikaenda kwenye mirija. Ikifika kwenye mirija, inaanza kutengeneza maji maji, ile mirija inavimba. Watu wa picha tukifanya kipimo cha picha, unakuta ya kwamba kuna hydrosalpinx, wanasema kuna maji. Sasa yale maji ndio tunaanza kuyatibu na baadhi ya dawa, na inategemea na hatua. Ikiwa ni maji, ikiwa ni usaha labda pande zote mbili, tunaweza kusema sasa hapa haya mirija hii haitaweza kupitisha tena. Tunaenda kwa hatua. Hatuwezi kupitisha, yeye haliwezi kupita hapa. Kwa hiyo cha kufanya hapa, huyu mama kwa sababu ana mayai yako vizuri, mirija ina shida, nyumba ya uzazi iko vizuri, tunaweza kukata hii mirija tukaiondoa. Tukishaiondoa, huyu mama tutavuna mayai, tutamfanyia teknolojia ya IVF kwa ajili ya kupandikiza. Huyu mama atapata watoto wake wote anaotaka. Mirija inaweza ikawa labda huyu mama alifanyiwa operation yoyote ile ya tumbo, lakini katika kugusagusa tukainja au tukaumiza ile mirija, ile mirija ikatengeneza kovu huku na huku, yeye aliwezi kupita. Tayari hicho ni kikwazo, lakini hichi kikwazo kinatatulika vizuri tu, tunaweza tukakitatua vizuri kabisa, sawa. Maana teknolojia na yenyewe nimekwambia imekuwa kubwa sana sasa hivi, bado watu wanafanya tube surgery. Unaweza kumtengenezea tube surgery na baada hapo mayai yakaja akapita, mama akaweza kupata mtoto mwingine, akaweza kuendelea na uzazi wake wa kawaida, sawa. Tukitoka kwenye eneo la mirija pamoja na infection pamoja na trauma ambazo zinaweza zikatokea, tunakuja kwenye mji wa uzazi ambako ndiko anakaa mtoto. Mara nyingi hapa kwenye mji wa uzazi, ndugu mtangazaji, ni makovu, na makovu haya yanasababishwa na kusafishwa vibaya, labda mimba zilizoharibika nyuma. Lazima utamuuliza, je, kuna mimba ziliharibika? Ehe, ulisafishwa? Ndio. Walikufanyaje? Walinikwangua. Kwa nguo unakuta umekwangua mpaka lea ambayo isingepaswa ikwangue na ikatengeneza kovu. Kisha tengeneza kovu pale, mimba haiwezi kukaa pale. Umeona? Kwa hiyo huyo atapewa matibabu yake. Lakini zaidi, pamoja na kusafishwa, kuna mtu anaweza kusafisha na akaumiza ile shingo ya kizazi, ikatengeneza kovu. Kovu ikawa naro, tunasema cervical stenosis. Kwenye cervical stenosis yeye haliwezi likapita. Hawa wengi tunawafanyia bougie, tunatengeneza ile cervix vizuri, inakuwa free, akienda basi watoto wanaingia. Kwa katika maeneo haya yote ni maeneo ambayo yanaweza yakatibika. Lakini nimeongelea kwa ujumla nikasema kama imetokea amepata hizi tube abscess, ni majipu mausaha kwenye ile mirija. Ile mirija kwa kweli mara nyingi Kuirudisha kwenye hali yake inakuwa ni ngumu kidogo, lakini tunamshauri, sababu kama tunaweza tukaondoa mirija, tukavuna mayai, tukaenda kwenye teknolojia ya IVF, tukakupandikiza, ukapata mtoto wako, bado uzazi unaendelea.
Dokta, kuna kitu ambacho nadhani tunaweza kawa tunamalizia leo. Kuna watu hasa hata watu mashuhuri tumeona ripoti zao mbalimbali kwamba wanapata mimba alafu miezi mitatu tena mimba hiyo haipo, alafu wako wengine wanasema wanahangaika sana kutafuta uzazi haupo. Hivi unaweza ukawashauri nini watu hawa?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kama nilivyosema awali, nchi yetu sasa hivi huduma za afya zimeboresheka sana katika sekta zote mbili, sekta ya sekta binafsi na sekta ya serikali pia. Kwa hiyo hawa watu wanaweza wakatafuta, na wataalamu na mabingwa wako sekta zote wabobezi. Kwa hiyo wanaweza kufika kwa ajili ya kupata hizi huduma za afya za mama na mtoto. Yes. Kama ni umepata ujauzito umeharibika, hakuna sababu ya kukaa. Fika kwa wataalamu na especially madaktari bingwa wa kina mama ndani ya nchi yetu, watakupa huduma. Kama imefika mahali umeshatafuta ujauzito sehemu tofauti tofauti, umeenda na wamekwambia huna shida wala mume wako hana shida, bado usikate tamaa, bado huduma zipo. Nimesema sasa hivi tumeenda kwenye teknolojia ya uzazi ya hali ya juu sasa hivi. Sawa? Hii reproductive technology sasa hivi iko juu. Sawa. Tanzania tumesha launch kwa upande wa serikali Muhimbili, hospitali yetu ya taifa Muhimbili sasa hivi wanafanya IVF. Tukija kwenye upande wa serikali, sawa, kuna Kairuki Green IVF. Sawa. Tukienda kuna DA IVF. Zote hizo ni teknolojia ambazo zinasaidia na zote zimesajiliwa na Wizara ya Afya kwa ajili ya kusaidia watu wapate uzazi ndani ya nchi. Lakini kabla hujafika huko, fika kwenye kliniki zetu, kwenye hospitali zetu ndani ya nchi, uweze kuchunguzwa, uambie tatizo lako ni nini.
Kwa hiyo maanake uwezekano wa kupata mimba upo, labda umalizie hicho.
Uwezekano wa kupata ujauzito upo, na uwezekano wa kuitwa mama na kuitwa baba upo. Kwa hiyo ningeshauri tu kwa ushauri wa ujumla kabisa kwamba bado tunaomba wananchi wote wafike kwenye vituo vya afya, kwenye hospitali zetu za umma na za private. Madaktari bingwa wapo na wanafanya kliniki every day. Kila siku kliniki zinafanyika. Kwa hiyo atakavyoambiwa kama ni kliniki, na hizi kliniki kweli kabisa katika kupita pita kwangu tumezitenga. Kuna kliniki sema hii ni kliniki ya wajawazito na kuna kliniki ya matatizo ya uzazi au matatizo ya afya ya mama na mtoto. Sasa ile matatizo ya afya ya mama ile tunaita ni gynecological clinic. Maana yake tunaanza kuchunguza ni pamoja na kusaidia mama ambao wana changamoto za kupata ujauzito. Kwa hiyo wakifuata hivyo wanaweza kufika kwenye hatua. Na matibabu ni tunaenda kwa hatua. Hatua hii imeshindikana, utaenda kwenye hatua ya pili, hatua ya tatu na hatua nne tunakwambia sasa hapa tulipofika lazima tukupandikize mtoto. Sasa tutawapima wote, kama vigezo vipo, tunakuwekea mtoto wako, unaenda nao miezi 9. Asante.
Mimi ni matabasamu sana. Najua wakati fulani kama hujui kitu unatabasamu unapokuwa unaelezwa na mtaalamu kwamba kitu hiki kinawezekana. Kwa hiyo kuna maneno mengi sana kwenye mtaa kuhusu wanawake na matatizo yao ya uzazi. Kumbe haya mambo yote wangekuwa wanafika kliniki mapema na kujaribu kuongea na wataalamu, haya mambo yote yanaisha, kwa sababu sehemu kubwa ni si tatizo. Kwa maneno mengine, Daktari Titus anakuambia sehemu kubwa si tatizo, kwa sababu teknolojia kwa ajili ya kuhimili haya matatizo ipo na inapatikana hapa nyumbani. Kwa leo tumalizie haya maneno haya kwamba inawezekana wewe kuwa na mtoto. Ni swala la kuamua, kujikagua na wataalamu wapo kukusaidia. Safari ijayo tutakuwa na mambo mengi, mengi zaidi kuhusu elimu ya uzazi, na tutamwalika tena Dr. Titus atuambie kuhusu msimamo na msingi, mtu anatakiwa kuwa na watoto wangapi ili kuweza kukamilisha afya yake vizuri na afya ya watoto. Lakini vile vile kuna shauri la wababa kudhani kwamba wao ndo wanaweza kuzalisha. Hili nalo tutaliongelea.
Inawezekana wewe bwana mkubwa huwezi kuzalisha, na inawezekana unaweza kuzalisha. Basi mpaka wiki ijayo, mimi ni Beda Msimbe nasema kutoka hapa Kawe. Bye bye. Karibu Beda Msimbe